Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Dalili si njema kwa Rais Trump wa Marekani baada ya mpango wake mpya wa afya kupingwa na maseneta kutoka chama chake mwenyewe. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir atangaza hali ya hatari kaskazini magharibi mwa nchi hiyo bila kutoa sababu yoyote ya kuchukua hatua hiyo. Uchunguzi wadhihirisha kuwa kombora lililopiga ndege ya Malaysia MH17 lilitoka Urusi na kufyatuliwa kutoka eneo la watu wanaotaka kujitenga.
Na katika michezo, viongozi wa soka barani Afrika wakutana kujadili mapendekezo ya kubadilisha ratiba ya mechi za kombe la taifa bingwa barani Afrika, miongoni mwa mapendekezo mengine.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wakati wa kampeni yake ya uchaguzi uliofanikiwa, Donald Trump aliahidi kuifuta bima ya afya ya Obama iliyotayarishwa na Rais Obama kuongeza idadi ya Wamarekani wenye bima ya afya. Lakini leo kwa vile maseneta wawili zaidi wa chama cha Republican wameukataa mpango wa Bwana Trump, inaelekea sasa hakuna wingi wa maseneta wa kuwezesha mswada huo kupitishwa. Wajumbe wa chama cha Republican sasa watakazania kupiga kura kufuta bima hiyo bila kuweka bima nyingine badala yake. Lakini kura hiyo pia inafikiriwa haiwezi kupitishwa. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Wiki iliyopita katika ziara yake mjini Paris ulikuwa ni wakati wa tabasamu, mbwembwe na sherehe kwa Donald Trump, yeye na mkewe Melania, wakiwa wamefurahishwa na ukaribisho mkunjufu wa Rais Emmanuel Macron. Aliporejea mjini Washington, amekumbana na hali nzito. Serikali yake imekwama kutokana na orodha kubwa ya michafuko. La kwanza katika orodha hiyo ni upinzani dhidi ya mabadiliko ya mpango wa afya wa Obama ambao uliwawezesha zaidi wa Marekani milioni 20 kupata bima nafuu ya afya.
The House bill ends the Obamacare nightmare and gives healthcare decisions back to the states and back to the American people.
Muswada wa Senate unakomesha mauzauza ya bima ya afya ya Obama na unarejesha maamuzi ya afya kwa nchi na wananchi wa Marekani.
Sasa wanasiasa kadhaa wa chama chake mwenyewe Bwana Trump wanaahidi kupinga muswada huo. Hauna fursa ya kupitishwa. Na hadithi ni hiyo hiyo kuhusu sera nyingine inayotatiza ya Trump ambayo imesababisha upinzani mkubwa: marufuku kwa safari za Waislamu wanaotoka nchi kadhaa Mashariki ya Kati na Afrika kuingia Marekani. Amri za rais zimekuwa mara kwa mara zikizuiliwa au kubadilishwa mahakamani. Ni mwezi uliopita tu Bwana Trump alitoa tangazo jingine kubwa.
The United States will withdraw
Marekani inajitoa kwenye mkataba wa Paris wa tabia nchi.
from the Paris Climate Accord.
Lakini kwa mara nyingine tena amekuwa chini ya shinikizo kubwa za kimataifa na pia nchini Marekani kubadili mawazo yake. Akiwa anasumbuliwa na matatizo mengi, kiwango cha watu wanaomkubali Bwana Trump hivi sasa kimeshuka chini kufikia asilimia 36 tu. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa basi tuungane naye Wilson Kuja akiwa Alabama, Marekani, mchambuzi wetu wa masuala ya nchi hiyo. Karibu sana Kuja. Wakati wa kampeni Rais Trump alijitapa sana kwamba swala moja ambalo atakabiliana nalo ni hili la afya la kuiondoa Obamacare. Unadhani kwa nini wenzake wa Republican nao wamepinga swala hilo?
Niseme kwamba sio Trump peke yake, kwa sababu swala la Obamacare lilipigiwa kampeni chafu na karibu Republican wote, lakini ishu kubwa inakuwa ni pale kwamba sasa unaenda kwenye maisha halali, tunaacha siasa, unaingia kwenye maisha ya watu wa kawaida, watu maskini. Unataka kuondoa Obamacare, wabaki na nini? Unawapa nini badala yake? Sasa wapiga kura ndio wasemaji wakuu. Hawa maseneta wamefuatwa kwenye town halls, mikutano yao na wananchi wao, wamesikia sauti kila kona. Ni ngumu kuitaja, ni ngumu kuikamata Obamacare na kuiondoa. Ndio maana wanapata shida sana.
Kuja, wewe uko Marekani, Obamacare ina faida gani? Kwa nini inakuwa ngumu kuichomoa?
Unajua, Tuseme ukweli, hii bima ya afya ya Obama ambayo alitengeneza mara tu alipoingia madarakani ina historia yake. Kumbuka mamake Obama alifariki akiwa kitandani baada ya makampuni ya bima kukataa kuendelea kumtibu, kumgharamikia matibabu. Na ukiangalia hata historia ya Hillary Clinton na Bill Clinton ambao ni marafiki wakubwa wa Obama, ni kwamba katika miaka yao 8 kwenye White House wamejaribu sana katika kuingiza bima ya afya ambayo inafanana na Obamacare. Kwa hiyo walipoanza kufanya kazi pamoja, waliunganisha nguvu ya Democrat na wakaja na bima kubwa ya afya ambayo inawasaidia watu maskini, walemavu, wazee, watu wa kawaida, na kuwapa break na kuchukua pesa kwa matajiri na kuileta kwa maskini. Hicho ndicho kitu kikubwa kinachowapa wasiwasi Republican, kwamba matajiri wanawalipia bima ya afya maskini, lakini ni ngumu kwa sababu hata kwa Republican kuna maskini pia.
Kwa hiyo Kuja, kwa kifupi tu, kwa hapa ilipofika nini sasa kitafanyika? Ina maana tayari Obamacare kwa hiyo imesalimika au bado?
Niseme kwamba bado haijasalimika, na sio kama Obamacare nayo ni sheria ambayo iko sawa. Kuna maeneo ya kurekebisha kama sheria, na lazima Republican wakae pamoja na Democrat waweze kupitisha sheria na bima nyingine ya afya ambayo inawalenga watu wote. Kumbuka Obamacare pia ilihitaji Republican kupitishwa, na hili la Republican itawahitaji pia Democrat kupitishwa. Kwa hiyo bila kukaa pamoja mezani, sidhani kama wataweza kufanikisha jambo lolote. Ni lazima wakae kama nchi, kama bila kuweka tofauti zao pembeni, waweze kuja na kitu kinachoweza kurekebisha Obamacare pale penye tatizo. Lakini jinsi ilivyo, wanaofanikiwa ni watu wazuri sana.
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Wilson Kuja, mchambuzi wetu akiwa Alabama nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti kuhusu kwaya maarufu duniani kutoka shule moja nchini Ujerumani imekuta kwamba zaidi ya wanafunzi 500 walifanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na kupigwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 50 iliyopita. Kwa muda wote huo, kwaya hiyo ya shule ya kanisa Katoliki ilikuwa inasimamiwa na George Ratzinger, kaka wa papa wa zamani. Amekanusha kujua chochote kuhusu tuhuma hizo. Marekani imetangaza vikwazo vipya vya kiuchumi dhidi ya Iran kuhusiana na mpango wake wa nyuklia na kile Washington inachokiita mchango wake wa kulifanya eneo hilo kuwa tete zaidi. Marekani imesema ilikuwa inawalenga watu binafsi au makundi yanayotoa msaada, si kwa ajili ya mpango wa nyuklia pekee, lakini pia nguvu ya kikosi cha Iran cha Republican Guard. Idhaa ya Kisomali ya BBC imemtaja mshindi wake wa kwanza, mshairi mwanamke, wakati ikisherehekea miaka yake 60 tangu ianzishwe. Deeqa Nuh Yunis aliwashinda wenzake zaidi 100 kwa shairi lake kuhusu utamaduni wa Kisomali. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu katika jimbo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland, ambako BBC Somali ilitangazia shairi hilo moja kwa moja hewani. Tangu Julai 18 mwaka 1957 kutokea Bush House hapa mjini London, idhaa hiyo inawafikia wasikilizaji milioni 3.6 wa redio, televisheni na mtandaoni. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ametangaza hali ya hatari kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Taarifa iliyotangazwa na televisheni ya taifa haikutoa sababu ya kutangazwa kwa tahadhari hiyo. Tahadhari hiyo inatarajiwa kusalia kwa kipindi cha miezi mitatu. Mzozo wa Sudan Kusini umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimu wengine zaidi ya milioni 2 kuhama makwao tangu mwaka 2013. Tahadhari ya kwanza ilitangazwa mwaka 2014 katika jimbo la Unity lililo kaskazini na lile la Jonglei lililo mashariki, wakati waasi walipigana na vikosi vya serikali. Mapigano hayo yamesambaa hadi mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa unasema kuwa maelfu ya raia wamekimbia mji wa Pagak na maeneo yaliyo karibu na kuvuka mpaka kuingia Ethiopia. Watu wa misaada nao pia wamelazimika kuhama. Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu Muhammad Jafar katika ofisi zetu za Nairobi kutuelezea zaidi kuhusu hali ilivyo Sudan Kusini. Karibu sana Muhammad. Rais Salva Kiir hajatoa sababu ya kutangaza hali hiyo ya hatari. Kwa nini?
Hajatoa sababu, manake ni taarifa tu ilitolewa katika runinga ya nchi hiyo hapo jana jioni. Lakini tuwaelewa kwamba kuna mapigano ya kimbari katika sehemu hiyo ya kaskazini magharibi mwa nchi na hususan katika hizo majimbo manne ambayo alitaja kama kwamba hali hiyo ya hatari itatekelezwa kwa muda wa miezi mitatu iliyopita, na vile vile kuna makundi madogo madogo ya waasi ambayo wanafanyia operesheni zao katika jimbo hizo. Kwa hivyo ndipo ikampelekea Rais Salva Kiir kuweza kutangaza hali ya hatari kwa muda wa siku 90 katika jimbo la Wau, Tonj, Aweil Mashariki na vile vile katika jimbo lingine katika kule Sudan Kusini.
Mohamed, nchi ya Sudan Kusini juzi tu imeadhimisha miaka 6 tangu kupata uhuru wake, na tangu wakati huo si aghlab kusikia habari njema kutoka Sudan Kusini. Nini hasa kinaendelea?
Naam, kumekuwa unajua tangu miaka mitatu minne iliyopita wakati walipoanza mapigano wakatia sahihi ya Addis Ababa, kisha baadaye miaka miwili iliyopita mwezi wa Julai wakaanza tena vita kati ya waasi na Rais Salva Kiir na makamu wake wakati ule Riek Machar. Kumekuwa na hali ya wasiwasi, kumekuwa na watu wanasema kuna upendeleo, watu wa kabila moja wanapendelewa kabila nyingine. Kuna mambo ambayo hayaendi kulingana na matakwa na zile taswira ambayo watu wengi walikuwa wanaitarajia kwamba Sudan Kusini itaelekea ikiwa watajitenga na Sudan na kupata uhuru wao. Kwa hivyo kuna mambo ya mapigano, kuna mambo watu wengi ambao wameachwa bila makao. Kwa hivyo hiyo ni matatizo mengi kukihusishwa zaidi na baa la njaa ambalo linagonga sehemu mbalimbali ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni matatizo chungu nzima ambayo yanakumba taifa hili changa la Sudan Kusini.
Rais Salva Kiir alimteua naibu wa rais mpya. Hatua hii labda imesaidia serikali hii au bado haijabadili chochote?
Naibu wa rais aliyechaguliwa Taban Deng kule hakuwa na ushawishi mkubwa kama vile bwana Riek Machar. Tumeona kwamba waasi bado wanakataa kushiriki katika mazungumzo ya uwiano wa kitaifa, wanakataa kuweka silaha chini kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo inaonekana bado bwana Riek Machar ana ushawishi mkubwa, na ndipo kuona bado katika kaskazini mwa nchi, hususan katika sehemu hiyo ya kaskazini magharibi, katika haya majimbo manne kuna mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi. Kuna koo mbalimbali pia zinapigana pale, kuna makabelo pia, makabiliano ya kikabila pia yanaendelea. Kwa hivyo bado tusemi kwamba serikali imeimarika, bado kuna jitihada nyingi ambazo zitahitajika kufanyika ili kuona kwamba kuna uwiano na usalama na amani katika taifa hilo la Sudan Kusini.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala hayo ya Sudan Kusini, Mohamed Jafar. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mpango wa kufuta bima ya afya ya Obama bila kuweka mpango mbadala unaelekea utashindikana baada ya maseneta kadhaa wa chama cha Republican kusema hawataunga mkono muswada huo. Hali ya hatari imetangazwa kaskazini magharibi mwa Sudan Kusini. Sababu za kutangazwa kwa tahadhari hiyo hazikutolewa. Tahadhari hiyo imetangazwa katika jimbo la Gongnal na Tonj, Wau na Aweli kwa muda wa miezi mitatu. Ni miaka mitatu tangu ndege ya shirika la ndege la Malaysia namba MH17 kudunguliwa na kuanguka mashariki mwa Ukraine ambapo watu 298 walikufa. Uchunguzi ulioongozwa na Uholanzi umegundua kwamba kombora lililopiga ndege lililotoka Urusi na lilifyatuliwa kutoka eneo la watu wanaotaka kujitenga. Mgogoro baina ya watu wanaotaka kujitenga ambao wanaungwa mkono na Urusi na serikali ya Kiev umesababisha vifo vya zaidi ya watu 10,000. BBC ilizuru mstari wa mbele wa mapambano katika mji wa Avdiivka huko Donetsk nchini Ukraine. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Haya ni majira ya kiangazi na ukiangalia unahisi kuwa una utulivu sana nchini humu, lakini ukisonga mbele kidogo tu unahisi kuwa hili ni eneo la vita. Hapa unafuata wale wanaojua vyema njia zenye usalama kama Elena Magrechuk. Akiwa na umri wa miaka 50 alijiunga na jeshi vita vilivyoanza.
Вот там с той стороны снайпер, и вот то, что мы сейчас перебегали, мы реально могли попасть под
Anatuambia kuna walenga shabaha upande huu. Haya ni mabaki kama inavyokuwa katika maeneo ya vita.
Wakati mmoja eneo hili lilikuwa lenye viwanda vilivyoimarika sana. Kombora limeathiri eneo hili. Maelfu ya makombora yaliangukia hapa, na roketi hii iliyokuwa haijalipuka ililipuliwa na vikosi vya Ukraini. Kuna mzaha pia hapa. Angalia risasi imewekwa pembeni mwa Biblia. Jeshi lina hali ngumu, na hata hivi sasa miaka 3 baada ya vita. Maandaki ya vita vya Ulaya. Huku eneo la mstari wa mbele ukiwa na urefu wa kilomita 400 na kama yadi 40 hadi 50 kutoka vikosi vinavyoungwa mkono na Urusi. Zaidi ya watu milioni hawana mahali pa kukaa, tena kutoka pande zote mbili hizi. Ludmila Menyakova amekuwa akiishi katika kijiji kimoja hadi kingine vilivyoathiriwa na vita.
Nina wasiwasi kwamba watoto wataathirika, nywele zao zitageuka mvi kutokana na hofu na pia kuwa na kigugumizi. Namwomba Mungu isiwe hivyo. Kibaya zaidi, vile hatujui litakalotokea, tutashambuliwa au la, kitatokea nini kingine.
Zenya Aslanova ana umri wa miaka 7, ni yatima wa vita.
Unataka kujua bomu lilipiga wapi? Juu ya paa.
Na kile kilichofanya bomu hilo limeganda kabisa ndani ya akili yake. Zenya Aslanova aliukuta mwili wa mama yake uliokuwa umekatakatwa baada ya shambulio la kombora. Katika nchi ambayo vita vimefikia ukingoni kwa njia ya ukatili sana, amejifunza kwa mdogo mno juu ya umuhimu na udhaifu wa maisha ya binadamu. Suluma Kasim, BBC.
Ni moja ya nchi tajiri zaidi duniani na yenye idadi ndogo ya watu wasio na ajira. Lakini Ujerumani ina matatizo yake pia, ikiwemo idadi kubwa ya watu wazee na pia ukosefu wa ujasiriamali. Jambo hilo pengine sasa litabadilika baada ya mradi mmoja kuanza wa kutoa euro 1000 kwa watu mbalimbali, ukiwa na matumaini kuwa hatua hiyo itawasaidia kuleta mabadiliko katika maisha. Mariam Dodo Abdallah anaarifu zaidi.
Wakati Noi alipozaliwa, wazazi wake hawakuwa wakifanya kazi.
Mimi nilikuwa nasoma na mpenzi wangu alikuwa amefika tu kutoka Mali. Wakati mtoto alipozaliwa tulikuwa na matatizo makubwa ya kifedha. Hatukujua tufanye nini. Ni huyo tu ndio alikuwa suluhisho letu pekee.
Miezi mitatu baadaye, Noi ndio akawa mleta riziki katika familia kufuatia mradi wa majaribio. Noi ni miongoni mwa watoto 100 wanaochaguliwa bila mpangilio wowote nchini Ujerumani na kupewa mshahara usio na masharti wa euro 1000 kwa mwezi. Na maelfu ya watoto hujaribu bahati yao kila wakati. Mradi huu ni wazo la mjasiriamali kijana.
I started my own online business, and after a few years of hard work, it started to work on itself, and this changed my life dramatically.
Nilianzisha biashara yangu ya mtandaoni na miaka kadhaa ya kazi ngumu ikafanikiwa sana.
And I wanted to find out, wow, would this also apply to other people?
Nilitaka kufahamu kama itaweza kufanya kazi kwa wengine.
So I started to crowdfund money over the internet to raise money to give it to other people as a basic income for 1 year and see how it affects their lives.
Kwa hiyo nikaanza kuchangisha fedha ili niwape watu wengine kama mshahara na nione itabadilisha vipi maisha yao.
Wazo la kumpatia kila mtu kipato cha chini linaanza kupata umaarufu duniani. Hata mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg ameunga mkono. Na huku uchaguzi ukijongea Ujerumani, chama kimoja kipya kinataka serikali ya Ujerumani ifuate sera hii.
We have 25% of workers working in the low sector, so basic income would actually help them a lot, but also society a lot, because I think a lot of stigma around the poor people would be resolved, and we would foster a lot of solidarity in society.
Tuna asilimia 25 ya wafanyakazi wa kipato cha chini. Kwa hiyo kiasi hicho kitasaidia wengi na jamii pia, kwa sababu unyanyapaa dhidi ya watu maskini utaondoka. Tutajenga mshikamano katika jamii yetu.
Nyumbani kwa kina Noi, mamake Valerie ameweza kupata ajira na babake amejifunza Kijerumani na anafanya kazi. Pengine wakati Noi akiwa mkubwa, jaribio hili la utoto wake huenda likawa sera ya serikali. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Umuhimu wa kuwapa makocha na wachezaji soka duniani mafunzo ya huduma ya kwanza. Pendekezo latolewa kwa FIFA ili kuokoa maisha ya wachezaji wanaozirai uwanjani. Dao Yusuf atakuwa hapa na taarifa hizi za michezo na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF huenda likabadilisha ratiba yake ya mashindano ya kombe la mataifa bingwa Afrika. Hii ni baada ya kuwa na mvutano kwa muda juu ya wachezaji wanaowakilisha timu zao na taifa. Mwaka huu pekee wachezaji wengi wa Afrika walikosa kuitikia wito wa mataifa yao kushiriki kombe hilo lililofanyika nchini Gabon, huku Cameroon licha ya kuibuka washindi ilirekodi wachezaji 7 waliosusia. Mkutano huo wa siku mbili unafanyika mjini Rabat, Morocco, na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa soka Afrika, wakiwemo ujumbe wa shirikisho la soka duniani FIFA unaoongozwa na Gianni Infantino. Kombe hilo la taifa bingwa Afrika ambao hufanyika kila baada ya miaka miwili katika miezi ya Januari na Februari imekuwa ikiwaghadhabisha wasimamizi wa soka barani Ulaya kwa muda mrefu, ambako wanao wachezaji wanaotokea Afrika ambao hulazimika kurudi kuchezea nchi zao. Miongoni mwa masuala mengine ambayo pia yanajadiliwa ni uwezekano wa kupanua mashindano hayo kutoka timu 16 hadi 24. Wakala wa mcheza soka kutoka Kamerun aliyefariki amelitaka shirikisho la soka duniani FIFA kuwekeza zaidi katika kuwapa mafunzo makocha na wachezaji namna ya kutoa huduma ya dharura kwa wanaopata mshtuko wa moyo. Hassan Anil Eken ambaye mteja wake Patrick Ekeng alifariki kutokana na mshtuko wa moyo mwaka uliopita, anaamini kwamba hii itasaidia sana kuepuka vifo kama hivyo na kuokoa maisha ya wachezaji wengi. FIFA kwa upande wake inasema kwamba waathiriwa wengi wanaopata mshtuko wa moyo wanayo nafasi ya hadi 90% kuokolewa iwapo matibabu yatatolewa kwa wakati na kwa njia mwafaka. Wachezaji wengi hasa kutoka bara Afrika wamefariki ghafla wakiwa katika mechi au wakiwa mazoezini, na hivyo kuzua wasiwasi juu ya kinachosababisha vifo hivyo, huku maafisa wakitilia maanani zaidi sasa uchunguzi wa kiafya unaofanyiwa wachezaji wanaojiunga na vilabu mbalimbali. Na ni hayo katika michezo leo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo bomba za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumeuliza kubadilika kwa kalenda ya AFCON. Tunaanza naye basi hapo Salum Mkandembam anasema AFCON ilikuwa kuna vitu vinakosekana kutokana na mwingiliano wake na ligi Ulaya. Nyota wa Kiafrika wanaocheza Ulaya hawachezi kwa bidii, wakihofia kuumia katikati ya msimu na kupoteza namba vikosini. Ni sahihi kuihamishia katikati ya mwaka ligi zinapoisha. Annual Mwete yeye anashauri mashindano ya mataifa ya Afrika yawe yanafanyika mwezi wa 6 mpaka wa 7, kipindi ambacho ligi za Ulaya zinakuwa zimesimama. Justin Mrope naye anasema ni vyema tuangalie wachezaji wasije wakachoshwa sana. Fikiria mchezaji anayecheza hadi fainali za UEFA Champions League na FA anacheza mechi ngapi na uchovu wake unakuwaje? Halafu wakati wa mapumziko bado yuko kwenye mashindano. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye muda wa kukuonyesha nidhamu kidogo si njema katika bunge la Taiwan. Ili kuwapata shika nguo chanika baina ya wanachama wa chama tawala cha Democratic Progressive hao na upinzani wanaitwa Kuomintang walipotiana ngumi uzuri. Wabunge wameonekana wakiingiliana maungoni na mpaka kumwagiana maji. Kisa basi hawakukubaliana na mradi mpya uliokusudia kujenga miundombinu mipya ya reli kwenye kisiwa hicho. Hiyo kuto tu kukubaliana. Angalia huyu anarusha maji ngumi tafurani. Kazi kweli kweli. Haya.
Ndio maana halisi ya kupigania haki za watu wako kule nyumbani.
Ndo mtiane ngumi namna hivyo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, maasalam.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.